We doni kiwango.
Unataka nini wewe kidemu cha Masela? Wataka nini?
Wewe vipi? Mbona umesimama kama mlingoti? Afu usemi nini shida? Ah, sema unataka nini?
We, koma. Sijakufuata wewe. Mfupi kaa nukta.
Unasemaje wewe? Eh?
Mbona unampiga tena?
Umenipiga. Kwani nimeongea vibaya? Siku ile sijakufuata wewe.
Sawa. Msamehe rafiki yangu, leo hayuko sawa. Nenda nyumbani, mimi nitakuja tuongee.
Siendi, twende wote bwana.
Wanye, tokeni hapa. Ondoni upuuzi wenu. Nimesema tokeni.
Sikia. Wewe nenda nyumbani, mimi leo nitakuja, alafu na kitu nataka niongee nawe. Sawa. Nenda.
Ah, sawa. Naomba hela basi nikachukue miguu ya kuku.
Wewe nenda nyumbani, mimi nitakuja nayo hiyo hela. Sawa.
Wewe nasi uende, kwani una miguu? Muangalie miguu yake ilivyo, kama mlingoti. Toka hapa. Umalaya tu. Mtoto mdogo, ndio maana anakomaa ovyo.
Ungejiona. Kweli nyani haoni kalio lake. We baba, Mungu akusamee. Yaani ueleweki. Wanawake wanakuonea huruma tu.
Ash, mwambie demu wako aondoke. Nitakuja kumpiga hapa unichukie mwanangu.
Naondoka. Ila ukweli ndio mwenzangu, pole. Ha, unatama ajabu uvulana, kwendra chefu.
Sikia, nenda kiredio yangu. Sawa, nakuja nyumbani.
Sawa spika yangu. Tolo wangu, my handsome, mrefu wangu. So huyo nukta. Ha! Nachoka mimi.
Dadi huyo. Familia. Vipi unyama? Haki ya Mungu nachoka mimi HS Media. Vipi fresh lakini? Poa basi mwanangu, naona kama vile hauko sawa. Mimi nilikuwa naenda kwa mtu wangu hapo kati, tutasomana baadaye baadaye basi au vipi?
Wewe mwanangu mbona jau sana wewe? Eh? Wewe mbona sio mwana au mwana Hamisi? Oa wewe, nikwambie kitu. Kuanzia leo usinizoee tena, kaa mbali na mimi. Naomba uniheshimu.
Oh, dadi niache bana mangu, unaniumiza ujue dadi ujue. Si umeelewa? Sasa mimi nimefanya nini? Kosa langu mimi liko sehemu gani? Eh? Oh, mimi mwenyewe muuni kitambo ujue, sasa najituliza tu.
Oa wewe, umeenda kumwambia nini mchizi trend?
Eh? Mimi na machizi wapi na wapi? Huyo chizi ndo wapi ambaye unasema mimi nakuongea naye? Mimi lini niongea na watu kama machizi wa kazi gani mie? Ah, bana usifikie huko mwanangu dadi bana, unanikosea ujue. Familia wewe. Ah.
Ah, unakataa eh? Unajifanya unakataa. Asa mimi najua kwa kukuminya wewe mpaka utasema ukweli.
Eh? Oh, dadi mwanangu ujue mimi unanionea tu mwanangu. Mimi sijui chochote kinachoendelea ujue mzee baba. Yaani mambo mengine ya mwanangu tunakuwa tunaumizana afu na kwa haipendezi, si familia ujue. Ah.
Usiniletee hizo wewe. Nyanyuka. Ah, nyanyuka. Nyanyuka.
Anti, sasa mimi nafanyaje? Maana hapa anachanganyikiwa. Akija kuambia ndugu zake mimi nimeisha.
Kwani huyo binti ni yupi?
Kale ka Amina Bonge mdogo wake na Prince.
We mtoto we. Na wewe umekosa kubwa nzio? Eh? Asa kale sikachula kale. Kapanya lodi. Eh? Hata hiyo mimba ni yako kweli? Jamani, mimi sijui hata nakusaidiaje. Haya, nataka unikutanishe na huyo binti.
Sawa, mimi chapo tu. Uongee naye basi, asiwaambie ndugu zake wala watu wengine.
Nyoko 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 nyoko. Hivi unaona mimi ni mtumwa wako eh? Ukome. Ah, twende.
Sasa ndio unisaidie sasa tena unaanza kuniongelea ongelea hapa nje kwa watu bwana.
Unapenda spako kuliko kula mbwa wewe.
Oya mwanangu dadi, huyu kashazingua. Hapa cha kufanya huyu atuimbie tarabu. Si anajikuta yeye kashakuwa Mama Amina. Aimbe tarabu tu.
Oya mwanangu Moni, yaani mimi nipo tayari nipate kesi nikafie jela. Oya, kuna wakati utakuta umetulia, afu kuna wajinga kama hapa wanakuchochea moto ili mradi tu uonekane wewe mbaya. Oya Cheusi, leo nakuhakikishia utakuwa cheupe. Yaani utakuwa kama Mchina.
Yeah. Dadi, mimi mnanionea mwanangu, yule muongo. Mimi nakuelekeza ukweli cha wangu, wewe familia. Mimi siwezi kukuchoma wala siwezi kukaribia wewe formula maisha yako mwanangu. Sasa mbona jamaa amezingua kichizi mwanangu, mimi sijai kumwambia maneno kama haya hapo. Si umeelewa familia?
Oya sikia wewe. Sisi hatutaki maneno yako. Hizo porojo zako hatutaki kusikia. Tumekwambia imba tarabu.
Oya imba wewe. Imba basi.
Sina muda huo, sina wakukaa vipembeni niwaseme nyie, na sina huo muda, sina kwanza niwaseme mna kipi na sura yenu kama mapapai au mna hamu ni wachambe, naona mnaniandama sana. Haki ya Mungu ni wachambe.
Nini wewe? Sisi kina nani? Eh? Ya mimi nakwambia wimbe alafu unatupigia si majungu. Oya wewe Cheusi, mimi sio dadi wa zamani. Mimi ni dadi mwingine kabisa. Nina roho mbaya. Oya, imba vizuri, usitushie bange. Nitakutibua tibua sasa hivi Cheusi Mangala.
Oa dadi. Alafu huyu anazidi kuzingua ujue. Kama vipi tumtie ndani humo, tutamtoa kesho.
Familia, dadi. Mateso mpaka saa ngapi mwanangu familia? Yule muongo mimi nakwambia. Yaani yule pale anataka tu kutugombanisha. Mimi nakwambia ni ukweli. Sumala, mimi kweli yule jamaa nilimzuia ujue. Alikuwa yuko heka heka anataka kuja kuzuru wewe. Umeelewa? Mimi nikamzuia. Nikamwambia mwanangu usifanye kitu kama hicho. Na usichokijua mwanangu yule jamaa alikuwa ameandaa kabisa ratiba ya kwenda kukodi majeshi kule Uganda. Sumela, nikamwambia hamna mwanangu, usikodi majeshi kutoka Uganda, mwanangu ya Tanzania mwenyewe yapo yanaweza, mbona mtiti au sio? Jamaa akasemaje? Oh, sijui mimi huyo dadi si mimi namzuia hapo, kumbuka namzuia. Yaani nimemzuia sana mwanangu. Lakini ndio hivyo tena, sasa tena wema wangu mimi waga uonekanaki eh. Wema wangu najua utakuja kuonekana kipindi mimi nikija kufa tu. Hilo mimi nalijua. Hilo mimi nalijua mwanangu.
Sikia wewe mchumba. Tena utulie. Sisi tukukumbuke kwa wema gani wewe? Alafu sikia, mimi sio mwanao. Mwanao yule pale dadi. Mimi nitakupiga mibao mpaka uchanganyikiwe. Oya, mimi nitakuvunja vunja nakwambia.
Unafikiri mimi nakuogopa wewe? Mimi hapa mkinifungua tu kamba bwana nazana mmoja hapa. Sio mjinga kiasi hicho. Sio fala kiasi hicho.
Wewe unasema nini wewe? Eh? Umesemaje hapo? Nakuuliza wewe umesemaje hapo?
Labda bana.
Hujasema chochote?
Ehe. We baba, kuletea wazee nyumbani nini shida? Unaanza tena ujinga eh?
Tulia basi mama mtu, nisikilize kwanza.
Binti, mbona uko moto sana? Naona unachacharika kama moto wa kifuu. Nisikilize wewe, kaa kwa kutulia. Tumekuja na kipimo, nenda kapime.
Nikafanya nini? Kwanza kaka yupo. Akijua itakuwa shida.
Kaka yako hayupo. Mpaka nimekuja hapa najua hawapo. Kapime, nataka nijihakikishie ili nijue nafanyaje.
Wawepo tu, na mimi nataka wawepo ili waone huu ujinga wako. Mwehu wewe. Mtoto mzandiki wewe. Shika nenda kapime hapa.
Mimi siendi na nilipima na nishajihakikishia.
Wewe mwehu eh? Sisi tunataka hilo kojo lako. Wewe si hutaki kupima. Lete kojo hiyo tukapime wenyewe. Kenge wewe. Hivi unajifanya mjanja eh? Usikute hapo ulipo huna hata mimba. Unajifanya kunguru mjanja eh? Nisikilize wewe mtoto. Mimi downtown kitambo. Ulipopitia wewe ndo nilipopita mimi. Upo bibi? Nyo, sema hapo nikupe njia za wizi. Huna njia wewe mtoto mdogo.
Amina, nenda basi kapime, mambo asiwe mengi. Sisi tunakusubiri hapa. Nenda kapime basi wewe. Nenda, sisi tunakusubiri.
Sipimi na mkome. Sasa ye bwana, kuniletea mimi wazee ndo nini? Wakati unaona mimi sina akili na huyo anaonekana ni mchawi. Anataka mkojo wangu ile akaniloge. Hebu tokeni nyewe au nini?
Anti, tuondoke. Huyu ana mimba bana. Muongo nimegundua. Kwa nini hataki sasa? Tuondoke.
Sasa ole wako ujilete. Nishajua huna mimba. Na mchawi mama yako aliyekosea kukulea. Mtoto huna adabu wewe, jini wewe. Na ungeendelea kujikalisha hapa na mbavu zako kama ngazi za motoni, ningekuonyesha show. Pumbavu mkubwa wewe.
Ao, ovyo. Mimi nadili na wewe kenge, nina mimba yako. Ndio ninajua hivi. Utalea utake usitake. Kama wataka njoo peke yako tupime tukiwa wawili. Lakini wa bibi yako roho hainipi kabisa. Anataka mkojo wangu ili aniloge. Ha? Siwezi. Ash baby, tukutane baadaye kwenye loji yetu ya kunguni eh?
Ude mkumbe chizi. Tuondoke.
Chizi eh? Pyoko pyoko pyoko. Unahangaika na vitoto vya 2000, watoto 1987 90 muliwaacha, unahangaika na hili shombo. Hii fangasi.